Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, karibu hitimishe hoja yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nianze kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge mbalimbali ambao wamechangia mswada huu. Kwa kweli tumepata maoni mazuri sana na wamechangia vizuri sana, kwa kweli nawapongeza. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika kwa jinsi ulivyoendesha na kusimamia huu mjadala kwa weledi mkubwa. Mimi nakupongeza sana na kushukuru sana. Kama ingekuwa uwezo wangu mimi nafikiri na kuombea ukienda pale Mbeya pale, hata wana Mbeya watakuwa naangalia sasa hivi kwamba ukienda pale mambo yote ni mazuri. Na mimi nataka kusema tu kwamba ukienda hata Sugu mwenyewe atakupa kura yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikuombee tu, kama ulikuwa hujatangaza basi mimi nafikiri nimeshakutangazia tayari kule. Kwa hiyo nikutakia kila la heri, nasi sote na wabunge wote walioko humu kwa kazi kubwa ulioifanya watakuja kukuunga mkono ili ingalau uweze kushinda na kurudi tena bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nirudie tena kumshukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali na timu kwa ujumla na wafanyakazi wote wa Wizara ya Kilimo ambao kwa kiwango kikubwa wamefanya kazi hii katika kutayarisha huu mswada mpaka hadi umefikia hatua hii. Kwa kweli ninawashukuru sana. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, mswada huu ni moja ya mabadiliko makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya katika kuboresha kilimo cha Tanzania. Maboresho ni mengi yatakuja kama tulivyosema kwenye kipindi cha bajeti, lakini hii ni mojawapo ya maboresho ambayo tunayataka. Na tunaamini katika sehemu hii ya kusimamia viuatilifu pamoja na afya ya mimea itatusaidia sana katika kuboresha kilimo chetu hapa nchini. Kabla sijaanza kujibu maswali, naomba mimi niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wamesema katika maeneo mengi kuna madawa, kuna viuatilifu feki. Hata mimi mwenyewe mwaka huu, pamoja kwamba ni waziri wa kilimo, nilipigwa kwenye viuatilifu. Nilienda kulima viekari vyangu vichache pale kama vitano pale Sumbawanga, nikapewa madawa ya kwenda kwamba haya yanaunguza magugu na kila kitu, nikatumia, lakini walipopiga magugu hayakufa na madawa yale kumbe yalikuwa ni feki. Kwa hiyo mimi mwenyewe waziri nimepigwa. Kwa hiyo hili tatizo la viuatilifu na madawa ni swala la msingi sana sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na taasisi mbili. Tulikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa wanasimamia afya ya mimea, walikuwa wako kwenye wizara yetu, kwenye idara ya mazao. Lakini kulikuwa na TPRI, kilikuwa ni taasisi ya utafiti wa magonjwa ya kitropiki. Lakini sasa hivi kwa sababu kama waheshimiwa manaibu mawaziri walivyosema, tulishaunda taasisi za utafiti. Taasisi yetu ya utafiti inaitwa TARI, ambayo ina vituo vikubwa 17 na vituo vidogo 18. Vituo hivyo ndio vina majukumu ya kufanya utafiti wote. Kwa sababu jukumu hilo la utafiti liko sasa katika vituo vyetu hivi vya utafiti ambavyo vimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, hili jukumu ambalo TPRI walikuwa wanafanya la kusimamia viuatilifu na madawa halikuwa jukumu lao, lilikuwa ni jukumu la wizara. Waziri alidelegate hii function kwenda kule, ndio wakawa wanafanya. Sasa tumefika mahali tunataka sasa tuwe na sheria ambayo sasa itasimamia kikamilifu. Ndio maana sasa katika hii sheria tunaunda mamlaka sasa itakayosimamia afya ya mimea na itasimamia madawa yote na viuatilifu vyote. Kwa hiyo kwa sheria hii ilivyo, ukisoma adhabu zake, ukisoma utaratibu wake, kuanzia uingizaji, kuanzia hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mpaka hadi zinafika hapa, mimi naamini hii itakuwa ni moja ya sheria nzuri na zilizo bora ambazo zimetungwa na bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, wamezungumzia swala la mbegu na Mheshimiwa msemaji wa kambi ya upinzani amesema, lakini mimi nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri takwimu zikakaa vizuri. Nimemsikia mara nyingi sana msemaji mwenzangu anayetoka Mbozi Mbona tunatoka pamoja. Anasema mbegu zote za nchi hii asilimia kubwa zinatoka nje. Hayo maneno anayapata wapi? Yeye kama waziri kivuli anatakiwa awe na takwimu sahihi. Sasa kama naibu, yani waziri kivuli unatoa takwimu ambazo sio sahihi, Mheshimiwa Spika, kweli tutafika? Sasa tutakapokupa uwaziri, ndugu yangu, utatoa takwimu za ajabu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama waziri kivuli natakiwa utoe takwimu zilizo sahihi. Sasa mimi naomba niseme kama ifuatavyo. Kwa si kweli kwamba mbegu nyingi zinatoka nje ya nchi. Kwa takwimu ambazo tumeshazisema, hata kwenye bajeti tulimpa, hata yeye mwenyewe anazo. Mwaka 2015 ndio asilimia 46 ya mbegu ndio tulikuwa tunazalisha ndani, nyingi zilikuwa zinatoka nje, ambazo wakati ule tulikuwa na tani 5152, lakini za nje zilikuwa ni tani 6118. Mwaka 2016 uzalishaji wa ndani ulikuwa ni asilimia 35. Mwaka 2017 uzalishaji wa ndani wa mbegu ulikuwa ni asilimia 38. Mwaka 2018 2019 uzalishaji wa mbegu bora ulifikia asilimia 81 mbegu za ndani. Kwa hiyo ina maana nje ilikuwa ni mbegu kidogo tu. Katika mahitaji mwaka ule tulikuwa na ndani tulizalisha mbegu tani 46,335, nje zilitoka tani 10,688, asilimia 81 zilitoka huko. Mwaka 2019 2020 uzalishaji wa mbegu umefikia asilimia 90 mbegu za ndani, asilimia 90 kati ya mbegu tani 71,000 tulizozitumia mwaka huu, mbegu asili tani 61,703 zimezalishwa ndani, hazikutoka nje. Zilizotoka nje ni tani 7,552. Kwa hiyo hizo takwimu walizozitoa wanazipata wapi? Na Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tunazungumzia mbegu zilizo bora. Bado mbegu za asili, mbegu za asili hazitoki huko, hazitoki nje, zote wananchi wanazo. Kwa ukijumlisha na mbegu za asili na mbegu bora, maana ni zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo mimi nafikiri hizo takwimu zinatakiwa zikae vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, ili ingalau tunaposema na kuchangia tuwe tunaliweka vizuri kabisa hili jambo. Labda nije swala la pili. Wanasema mbegu za kutoka nje zinaingia, mimea itaingia bila kufuata utaratibu. Bahati nzuri manaibu mawaziri wamefafanua utaratibu wa mbegu kutoka nje. Haziruhusiwi kuingia mpaka zimefanyiwa majaribio na mdhibiti wa mbegu ambao ni TOSCI. Tumeridhika kabisa kwa majaribio, na ndio maana tumeweka karibu miaka 3, lazima uthibitishe. Ukiridhika kwamba hazina madhara, ukiridhika kwamba zinakidhi vigezo, ndio zinapewa. Na sisi, Mheshimiwa Naibu Spika, hata mkurugenzi wetu mkuu sasa hivi ndiye anaongoza sekretariat ya dunia ya mbegu bora duniani, Mr. Patrick ndiye anaongoza ile sekretariat ya mbegu bora na ni mtaalamu kweli kweli, dunia nzima imemkubali kwamba huyu ndio mtaalamu na kumpa madaraka. Sasa tunasema, alafu leo hii tuseme eti hatujasimama? Tumesimama imara. Na utaratibu wa mbegu wakati zinakuja, kuna mambo matatu huwa tunayatesti ambayo lazima unaposema hii ni mbegu mpya, tunataka kujiridhisha ni kweli ni mbegu mpya, ni kweli hii mbegu inaweza. Mambo ya tunayoyazingatia kwa mujibu wa taratibu za kimataifa, kuna kitu tunaita DUS, ambayo DUS hiyo ni kifupi cha neno distinct. Distinct. Lazima mbegu iwe ni distinct, iwe tofauti, yani iwe inajitegemea, haifanani na nyingine. Lakini ya pili kuwe na uniformity ile U, na ya tatu kuwe na stability. Haya mambo matatu ndio yanayozingatiwa katika kuthibitisha kwamba hii mbegu ina ubora unaotakiwa na hii inafaa. Na haya yote yanasimamiwa na TOSCI na mtaalamu ambao mpaka dunia nzima imemkubali. Kwa hiyo tuko vizuri. Na juzi nimesema tuna maabara sasa ya kuthibitisha mbegu ambayo imekuwa accredited kimataifa, na sasa hivi sasa mbegu zetu zinaweza zikauzwa hata kimataifa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tunahitaji nini? Haya ndio mambo mazuri ambayo yanafanyika katika nchi hii, na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Kuna ndugu yetu pale Rehana amezungumzia kwamba viuatilifu vinakuja havina standard, havina viwango. Ndugu zangu, huwezi viuatilifu vikaje bila kuwa na standard. Standard zipo.
Ndio maana kwenye hotuba tumesema tumeridhia mikataba ya kimataifa, na moja ya mikataba hiyo inataka tuwe na chombo mahiri cha kusimamia katika nchi viuatilifu na madawa. Sasa hicho chombo si ndio hiki tunakianzisha? Sasa hizo standard zipo na hizo ndio tunatakiwa kuzisimamia, na kwa sheria zilizopo hata kabla ya hii mamlaka kuanzishwa, ilikuwa madawa yote yakitoka nje, ilikuwa kwamba viuatilifu vyote vikitoka nje lazima kwanza ulete sample, sample zile ziende TPRI zikafanyiwe uhakiki, wakiridhika na uhakiki ndio kibali kilikuwa kinatoka kwamba sasa zinaruhusiwa kuingia. Na haya ndio maana maeneo mengine vile viuatilifu ambavyo vilikuwa vikizi ubora vingi vimerudishwa kule bandarini pale, vikarudishwa huko huko kwao, wakasema hivi haviruhusiwi. Na vingine mwaka jana tumeeskoti mpaka Kenya ili virudi kule vilivyotoka, tani na tani zimerudishwa. Kwa hiyo tunazo standard tunazozitumia kuasesi kwamba hivi vinafaa au havifai. Sasa lakini tunachosema feki, madawa feki yapo kwa sababu milango ya nchi hii yanaingia. Wapo wafanyabiashara wanaingiza kupitia milango ambayo hazipitii humu ndani, lakini wapo wafanyabiashara wa viuatilifu humu ndani wanatengeneza feki, wapo. Na ndio maana tumeimarisha hii. Sasa tunataka tuwe na mamlaka itakayofuatilia kila kona, itakayofanya kazi na wakulima ili tutambue yote yaliyo feki tuweze kuwachukulia hatua. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa mapendekezo ya sheria hii, ukiangalia adhabu ni kubwa, na wengine wamesema adhabu mbona si kubwa sana. Tumeweka adhabu kubwa kwa sababu mtu anayeleta madawa feki ni huyo, ni muuaji, anaangamiza nchi. Kwa hiyo lazima tupambane nao. Kwa hiyo ndio maana sheria hii inaweka adhabu kali za kupambana na hayo mambo. Kwa hiyo nataka kusema standard zipo, kinachoendelea kuhitajika tutaendelea kuziimarisha, tutaendelea kuangalia wenzetu wanafanya nini, hizo standard ziweze kufanya kazi hapa na mazao yetu yawe na thamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala ambalo limejitokeza, watu walisema tufundishe maafisa ugani, na mimi nakubaliana. Maafisa ugani walishasoma wengine, si kwamba walienda kusomea madawa, walisomea mazao, lakini wanafundishwa pia madawa na viuatilifu wanavyoenda kuvitumia, lakini si kwamba ni wataalamu. Kinachohitajika kila wakati panapokuja na dawa mpya, teknolojia imebadilika, dawa zimekuja mpya, wanatakiwa waende kuwa wafundishwe, waelezwe, waone namna ya kufanya. Na ndio maana sisi kama wizara, kwa kutambua kwamba maafisa ugani hawatoshi na kwa kutambua kwamba inaweza ikawa ni vigumu kupata elimu ya kutosha, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu, jana tumezindua mfumo mpya unaitwa M Kilimo, yani mobile kilimo. Maana yake ni kuwaunganisha maafisa ugani na kuunganisha wakulima wote nchi hii. Wataingia kwenye ule mtandao kwa kuandika tuna tatizo hili hapa, anapatiwa majibu kwenye simu yake ya mkononi, anapatiwa kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi maafisa ugani watakuwa, yani ni rahisi sana kushare kila kitu, wakulima watakuwa connected na huo, na tumeuanzia majaribio katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi na wilaya ya Chamwino. Baada ya wiki mbili tuna ulaunch nchi nzima, wakulima wote wanakuwa connected, wataona masoko, ana tatizo, kuna viuatilifu, sijui ana matatizo ya viwavi jeshi, sijui kuna nini, anaandika tu pale, tunamueleza ni dawa gani zinafaa katika hayo maeneo. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni safi. Kwa hiyo hata swala lile mlikuwa mnasema maafisa ugani wako wachache hawaelewi, sasa tutakuwa tuna share knowledge vizuri kabisa kwa mitandao, na ndio tulichofundisha. Teknolojia imerahisisha maisha, Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna hoja imetolewa kuhusu uteketezaji wa mabaki yale ya makontena wa chupa mbalimbali. Hilo nakubaliana kabisa na ushauri uliotolewa, ni kweli, na ndio maana sheria hii imeweka utaratibu namna tunavyotakiwa kuteketeza hiyo mifuko ya madawa na viuatilifu, namna tutakavyofanya imeelezwa kwa undani vizuri kabisa. Lakini kuna vinasaba na kuna wengine wamesema hapa tutaua sasa vinasaba, sijui tutafanya nini. Nataka niliambie bunge lako tukufu, tunacho kituo rasmi kwenye nchi hii ambacho kazi yake ni kutunza vinasaba vyote vya mimea na vinatunzwa vyote. Kwa hiyo hilo swala la kusema zitapotea, sijui mbegu za asili zitapotea, nataka niwaambie Mheshimiwa Spika, tumejipanga vizuri, hakuna kitakachopotea.
Na hata kama waheshimiwa wabunge wakitaka kwenda kutembelea, tunaweza tukaarrange wakaenda kutembelea hivyo vituo vyetu, tukawaonyesha jinsi tunavyotunza hivyo vitu. Tunaendelea vizuri, na mimi naamini kabisa kwamba mambo yataendelea kuwa ni mazuri. Kulikuwa na hoja kuhusu wajumbe wa kwenye bodi, na wajumbe wengi nimeona wabunge wengi wamechangia hili kwamba bodi haijazingatia jinsi. Mimi nafikiri haya masuala lazima tufike mahali sasa tuache kuzungumzia habari za jinsi. Pale tulichozungumza, tunataka wajumbe wa bodi wawe 8 au wawe 9 au wawe 7. Sasa la kusema awe mwanamke awe mwanaume ni kuendeleza ubaguzi. Watu waliosoma sasa hivi ni wengi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kama wewe ndio waziri wa kilimo pale, inatakiwa kuteua, utateua wanaume tu, utakuwa kwa kweli una matatizo. Lazima tunachosema, na inawezekana ukateua wanawake wote 8 wale, unaweza. Tunachosema sisi, kwa sababu tunajua kwamba wanawake kidogo walikuwa wamesahaulika, ndio maana tumeweka kidogo, tumeweka kwenye sheria kwamba angalau wasipungue wawili, yaani kumkumbusha yule anayeteua asiwasahau, lazima ahakikishe wapo. Lakini kwenye uteuzi wanaweza kuwa 4, wanaweza kuwa 5, wanaweza kuwa 6, itategemeana na sifa zile walizonazo wajumbe. Kwa hiyo mimi sioni kama ni hoja ambayo kwa kweli lazima tuondokane nayo. Na Mheshimiwa Esther, nafikiri na wewe tutakufikiria, manake mwakani utakuwa tena huna sifa labda ya kuwa mbunge, unaweza ukajikuta Esther hapo alafu tukakuteua ukawa na wewe. Kuna hoja kwamba je, mambo yatafanyikaje? Mheshimiwa Naibu Spika, ninachotaka kusema sisi baada ya kuanzisha hii mamlaka itakuwa na vituo, tutakuwa na vituo kwenye mipaka yote, tutakuwa na vituo kwenye kanda, tutakuwa na vituo katika maeneo yote, kusudi kule ambako viuatilifu vinaweza kupita, mazao yanapita na maeneo mengine, ili kufacilitate business, tunataka vyote hivyo viwepo. Na kwa sasa hivi tunatumia tena mtandao, kwa sababu sasa hivi hata cheti kile cha afya ya mmea kinapatikana moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu na kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na kamati ilikuwa imezungumzia kuhusu baadhi ya wajumbe kutoka TAFORI kama wanaweza kuwa, lakini nataka kusema kwamba tumetofautisha sasa hivi kwenye sheria hii mpya mambo yanayohusu mifugo na nini yameenda kwenye sheria ile ya mifugo. Sasa huku tunachokwenda mambo ya misitu yametoka kwenye hii sheria. Hapa tunazungumzia sana afya ya mimea. Kwa hiyo sana sana tunachukua wajumbe kutoka kwenye TARI na vituo vyetu vingine pamoja na vyuo vilivyoko kwenye Wizara ya Kilimo ambavyo viko 14 ambavyo tunaendelea kuvisimamia. Na hii kazi itaenda vizuri na mimi naamini kabisa kwamba hakutakuwa na changamoto yoyote. Lakini pia kwenye madawa yale ambao wanasema kwamba yanachanganya madawa, kuna sheria inaitwa The Animals Disease Act na haya masuala yote yatapelekwa kule. Lakini kwenye upande wa chakula tuna TBS pia na tuna taasisi zingine za kudhibiti ubora ambazo bado zitaendelea kufanya kazi, na mimi naamini kabisa zitaendelea kuboresha hii. Kulikuwa na hoja kwamba kuhusu utoaji wa kibali, kulikuwa na hoja kwamba sasa mbona mnachanganya mbegu, mara mbegu mnasahau. Nataka niwaambie sisi kwenye hii sheria tunachokizungumzia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kifungu cha 21 kinahusisha utoaji wa vibali, permit ya usafi wa mimea, sio swala la ubora wa mbegu na nini uko kwenye sheria nyingine. Kwa hiyo hili tunalizingatia na mimi naamini kabisa litakuwa limekwenda vizuri. Kulikuwa na hoja ya mheshimiwa hapa, rafiki yangu, ndugu yangu, mdogo wangu wa kambi ya upinzani, Mheshimiwa Pascal Haonga amezungumzia kuhusu kutenga fedha kutoka kwenye COSTECH kwamba zitengwe fedha ziende kwenye utafiti wa mbegu, na mimi nataka kumwambia kwamba katika mwaka huu tunaozungumzia COSTECH wametenga shilingi milioni 210 kwa ajili ya utafiti wa mbegu. Kwa hiyo hizo zipo, lakini ile la bilioni 11 Mheshimiwa Bashe amesha alisema. Kulikuwa na hoja nyingine ambayo alikuwa amezungumzia kuhusu matumizi ya viuatilifu Na hasa kule kwenye kahawa. Mimi nataka niseme kwamba maoni yake hayo tumeyabeba, tutayafanyia kazi ili na wenyewe wale wakulima wa kahawa waweze kupata sasa dawa zile ambazo zinafaa na zile ambazo hazijapitwa na wakati, zile ambazo zitakuwa zinakidhi mahitaji yetu. Lakini ninachotaka kusema, Mheshimiwa Spika, mawazo ni mazuri, hoja za wajumbe ni nzuri, maelezo mengine tutakuja kuyafafanua. Sheria haiwezi kumaliza kila kitu. Mambo mengine yatafafanuliwa kwenye kanuni. Kanuni ndio zitaeleza utaratibu mzima, itaeleza madawa mbalimbali yatakavyokuja, yatakavyoingizwa, yatakavyoteketezwa, namna tutakavyosimamia mambo yote haya, namna tutakavyosimamia mimea. Kwa hiyo mambo yote haya yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.